Sensa ya kuzimu. Sensa ya kuzimu ilianzishwa na mfalme wa Rumi, alikuwa anaitwa Augusto Kaisari, ambaye alitoa agizo kwa Krenio aliyekuwa gavana wa mji ule wa Sham kwamba watu wote wapate kuhesabiwa. Sema amina. Hapo ndipo kila mtu alipoanza safari ya kurejea makwao ili wakapate kuhesabiwa katika miji waliozaliwa. Mwezi huu wa 12, asilimia kubwa ya watu wanarejea majumbani kwao. Hii ni sensa ya kimizimu ambayo shetani aliianzisha ili kujua idadi ya watu ambao wanamtukuza yeye. Sema amina. Yusufu aliyekuwa wa mbari ya Daudi akamchukua mkewe Mariamu aliyekuwa na mimba ya Roho Mtakatifu, lakini alikuwa amemposa. Wakaondoka mpaka nyumbani kwao katika mji wa Bethlehem Yudea kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Lengo la Kaisari Augusto, aliingiwa na nguvu za giza, kwa sababu mfalme huyu alikuwa anaabudu mizimu, alikuwa anaabudu waganga, alikuwa anaabudu nguvu za giza. Ndio maana akaingiwa na roho hiyo ya kwamba kila mtu apate kuhesabiwa. Lengo lake ni kujua majina yao na kuwaingiza katika orodha ya watu wa shetani. Sema amina. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Lakini si agizo la huyo Augusto peke yake. Tunamuona katika Nyakati wa Kwanza ile sura ya 21 na mstari wa kwanza mpaka wa pili, shetani anasimama juu ya Israeli, anamshawishi Daudi awahesabu watu wa Israeli. Na Daudi bila kujua kwamba ni shetani ndio anataka, anamwambia Yoabu ambaye alikuwa mkuu wa watu kwamba aende mpaka Beersheba kwa ajili ya kuhesabu watu wote na kujua idadi yao na kujua majina yao. Hichi ndicho kitu kinachofanyika ndani ya mwezi huu wa 12. Miezi yote utakaa kimya, hautakumbuka habari za kwenda nyumbani, lakini itakapofika mwezi wa 12 uko tayari kwa gharama yoyote, kwa kukopa, kwa kuuza chochote, ili mradi ukaingie kijijini kwenu. Ni kwa sababu pale ndipo pana mlango wa kuzimu, ndipo pana mlango wa makaburi ya kwenu, ambapo pale shetani anatumia kwa ajili ya kunasa watu. Sema amina yenye uhakika kabisa. Sema ameni mpaka wachawi wako wasikie.